Yake yanaona kama mimi. Ibrahim Ajib, magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Jonas Mkude, mwana ukome. Faisal Salum, goli la kitabuni, goli la Ulaya. Okwira, yes! Yes! Goli la mwisho ni tamu wewe. Aka aka aka, wamewateka. Aka aka, Ndemla, wewe Ndemla, mshuti wa utaua kaka, utaua bwana mdogo vipi? Bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Wow! Ai! Chi! Makambo atabaki juu, anasema mnasikia, mimi ni Makambo. Doze doze, Makambo ya Zalibie.
Hello Tanzania, mimi naitwa Baraka Adson Mpenja, Sauti ya Radi, mtangazaji wa kandanda ndani ya kituo cha Azam TV, na mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa msimu 2018-19 ambao umemalizika kwa Simba kuwa mabingwa wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara TPL, lakini Azam FC wao wamehitimisha msimu kwa kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na wote wamepata tiketi ya kucheza mashindano ya kimataifa msimu ujao. Msimu wa 2018-19 umekuwa na matukio mengi mazuri makubwa ambayo yamebaki kumbukumbu kuanzia kwa sisi watangazaji kama mimi na wenzangu wengi wa Azam TV, lakini pia kwa mashabiki wa timu mbalimbali za Tanzania ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano tofauti ya hapa ndani na nje ya Tanzania. Leo ninakuletea baadhi ya matukio ambayo nikikumbuka mimi nasisimka sana na nabaki kuwa ni historia kubwa ndani ya maisha yangu, na vile vile ndugu zangu, marafiki, jamaa zangu wamekuwa wakikumbuka mara kwa mara wakiwa wanafurahi sana wanaposikiliza, kwa sababu hizi clips za matukio zipo na zimekuwa ni bora sana zikitolewa na Azam TV kwa mtu anatunza na akitaka kukumbuka anasikiliza na anaona raha sana. Mimi nakuletea matukio ambayo nayakumbuka sana. La kwanza lilitokea kwenye mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar, mechi ya kwanza kabisa ya msimu wa TPL 2018-19, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, majira saa 1 jioni. Mechi kali, mechi bora kuwahi kuishuhudia katika msimu huu ambao ulimalizika, na mechi hiyo alifunga goli Heritier Makambo. Siku hiyo nikamwita Makambovic.
Heritier Makambo, welcome to Tanzania Premier League. Mimi nasema huyu ni Makambovic, majina ya Kikroatia, ilimiminwa ndani akaweka kichwa, what a header! Makambovic.
Jina hilo lilikuwa ni maarufu sana na msimu mzima mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilitumia, na kumbukumbu zangu zinanikumbusha wakati ule tulikuwa tumetoka kushuhudia kombe la dunia kule Urusi, na Croatia ilikuwa ni moja kati ya mataifa ambayo yamefanya vizuri sana wakiwa wamefika fainali, ingawa walipoteza dhidi ya Ufaransa. Sasa kutokana na umaridadi wa wachezaji wengi wa Croatia, majina yao mengi yanaishia na Chichi, Rakitic, Modric. Sasa kwa sababu ya ubora wa Croatia, mimi mwenyewe nilikuwa shabiki wa Croatia, alivyokuja Makambo nikawa nafikiria nitampa jina gani ambalo litakuwa na msisimko. Kwa hiyo nikasema Heritier Makambo aka Makambovic.
Karibu katika ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, Heritier Makambo aka Makambovic.
Ilikuwa super sana, na hata yeye mwenyewe baadaye alifurahi. Tuliwasiliana mara nyingi sana, alikuwa rafiki yangu Akasema ulifikiria nini? Alipokea kwa hisia sana, hata watu wa kule Kongo wengi walifurahi. Kwa hiyo ni siku ambayo sitaisahau. Ilikuwa ni mechi babu kubwa, mechi ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu, na ilikuwa bora sana katika msimu wa 2018-19.
Gadiel Michael anajaza mtungi ndani kule, Kagere kule Makambo. Karibu katika ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, Heritier Makambo aka Makamovic anaonyanyua wananchi hapa ambao wanachinja chinja. Heritier Makambo, welcome to Tanzania Premier League. Mimi nasema huyu ni Makamovic, majina ya Kikroatia, ilimiminwa ndani akaweka kichwa, what a header! Makamovic, maji yamejazwa mazuri kabisa. Benedict Tinoko alimanusura kati roho, tazama alivyo akajikunja, utavunja nyonga wewe. Makamovic, Yanga moja, Mtibwa Sugar hajapata kitu.
Ukiachana na tukio hilo, kitu kingine ambacho ninakikumbuka sana ilikuwa ni MK14 Meddie Kagere. Hilo jina nimempa mimi.
Wow! MK14 Meddie Kagere, karibu sana ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara.
Wengi wanakuwa wanajiuliza ulimaanisha nini? M nilichukua jina lake la Meddie na K ilikuwa ni Kagere. 14 ni jezi namba 14 ambayo alipewa Simba na ndo jezi maarufu kwa watu wengi. Mzee wa Zibajicho.
Yes, anaziba jicho kama kawaida.
Na wakati siku ile nali introduce, nakumbuka ilikuwa ni kwenye Kagame Cup, ndo ameingia tu atokea Gor Mahia ya Kogalo ya Kenya.
Meddie Kagere! MK14 Meddie Kagere anakaa katika nafasi nzuri na kuweka goli sukari kabisa.
Ilikuwa ni moto na yeye mwenyewe alikuwa ni wa moto kama ambavyo amebaki kuwa moto akimaliza mfungaji bora wa TPL na magoli 23. Lakini baadaye likaingia kwenye mechi za ligi kuu na goli lake la kwanza alifunga kwenye mechi ya Simba na Prisons, Simba akishinda goli 1-0.
Kichuya anaweka pasi nzuri sana ile, John Bocco anaikanyaga, lakini mpira bado. Meddie Kagere! Oh, yes! Wow! MK14 Meddie Kagere, karibu sana ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara.
Mechi babu kubwa sana. Kwa hiyo ni mechi nyingine kubwa ambayo nilimuintroduce kwenye TPL kwa MK14, ingawa ilikuwa limeshatumika katika mashindano ya Kagame, lakini mwisho wa siku lilikuwa na kasi, lilifurahisha na mtu mwenyewe anatisha.
Ni mtu ambaye ukimtazama sura yake hana huruma.
Ana nguvu mithili ya mamba akiwa majini.
Nguvu ya mamba kumai MK14.
Nguvu ya mamba kumai, jina ambalo nimekuja kulileta baadaye sana.
MK14, 14, 14, 14, 14, mamba, yes, yes.
Sasa nguvu ya mamba kumai ni Wakongo wale. Kwa hiyo jina MK14 na nilivyolileta lilinikumbusha vitu vingi sana na lilinifurahisha sana. Kila nikipreview matukio yake ninafurahi. Kwa hiyo Simba na Prisons ni moja ya mechi ambayo nitaikumbuka.
Kichuya Jonas Kichuya anaweka pasi nzuri sana ile, John Bocco anaikanyaga, lakini mpira bado. Meddie Kagere! Oh, yes! Wow! MK14 Meddie Kagere, karibu sana ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza, goli la kwanza ni moja kati ya mastrika ambao ameongezwa msimu huu. Dakika ya pili tu ameshatikisa nyavu. Benchi la ufundi linafurahia kile ambacho kimetokea. Ni mchezaji ambaye ni wa kuchungwa kwelikweli, mchezaji hatari, anawapa vibe wana Simba, anawaambia Idi Mubarak, Idi Mubarak mashabiki wa Simba. MK14 bila shaka ni mtambo wa magoli, mwanadada mrembwende anachinja akifurahia kile ambacho amekifanya. MK14 moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuangaliwa. Bocco alikanyaga akachanganya masote ile, Kagere akapiga katika mwamba ule, Kipa kuwa na cha kufanya.
Pasi
Moja kwa Simba.
Naam.
Tukio lingine kubwa ambalo nalikumbuka ni kwenye mechi ya Yanga na Mbao, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. One of the best goals of the season imefungwa pale. Alifunga Ibrahim Ajib. Mimi nikamuongezea jina. Awali nilikuwa namuita mguu wa dhahabu au Ibra Kadabra, ambao ni jina ambalo wengine walimpa, lakini baadaye mimi nikamwita mzee wa makorokoro.
Ibrahim Ajib anavua shati yake na inastahili mzee wa makorokoro, Super Ibrahim Ajib.
Makorokoro ni vitu vingi vingi tu ambavyo vipo. Yaani unajua Ibrahim ni mtu ambaye ni ball dancer, anachezea mpira sana, ni mtu ambaye ana skills nyingi, anaweza kukupiga chenga ukabaki ulimi umekutoka tu kama jibu tu. Maanake mambo ni mazito. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi ananifurahisha sana. Ukiachana na kipaji chake, mimi ni shabiki wake namba moja. Kwa hiyo alifunga goli la acrobatic kwa njia ya tiktaka, goli la dakika za mwisho kabisa, wakati huo Mbao walifungwa 2-0 nakumbuka, na lile goli lilikuwa ni la pili dakika za mwisho kabisa, wakati napigwa cross anakwenda amelipa goli mgongo, alipiga acrobatic kick maridadi sana ilikuwa.
Ile Ibrahim Ajib,
Na mimi nikasema ni goli la maana sana, pengine linaweza kuwa ni goli bora la msimu.
pengine linaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu.
Kwa wakati ule nilisema, ingawa mpaka sasa ninaamini kwenye ugombea magoli bora msimu litakuwepo tena juu kabisa kule, hata kwenye tatu bora litaingia. Ndio pale nikasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam.
Magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam.
Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Kwa nini? Nilipata hisia, nimekuwa nikishuhudia magoli kama yale yakifungwa huko majuu. Alishafungwa kama Gareth Bale, Cristiano Ronaldo na wachezaji wengi wakubwa wamefunga magoli kwa staili ile pale. Kwa hiyo nikaona kama Ulaya imehamia ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni kama Ibrahimu Ajibu Migomba ameihamisha Ulaya kuileta Dar es Salaam. Na baadaye nikasema magoli kama haya yanafungwa Santiago Bernabeu, yanafungwa labda Camp Nou au Allianz Arena au Emirates, viwanja vikubwa ambavyo wachezaji wakubwa wanafanya makubwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkubwa kwenye tukio kubwa.
Tazama hii goli kali sana, unaweza ukasema limefungwa Old Trafford ama Santiago Bernabeu au Camp Nou, labda Emirates, labda Allianz Arena, sijui wapi kwingine, lakini hii ni Dar es Salaam na huyu ni Kadabra Ibrahim Ajib Migomba.
Ni goli ambalo sitawahi kulisahau, yani siwezi kulisahau katika maisha yangu ya msimu 2018-19.
Nafasi nyingine tena ile, Ibrahim Ajib, pengine linaweza kuwa ni bao bora kabisa la msimu huu. Ibrahim Ajib kwa njia ya acrobatic kick anavua shati yake na inastahili mzee wa makorokoro Super Ibrahim Ajib. Magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Tazama hii goli kali sana, unaweza ukasema limefungwa Old Trafford ama Santiago Bernabeu au Camp Nou, labda Emirates, labda Allianz Arena, sijui wapi kwingine, lakini hii ni Dar es Salaam na huyu ni Kadabra Ibrahim Ajib Migomba.
Goli lingine ambalo siwezi kulisahau ilikuwa ni goli zuri sana, ilikuwa ni mechi ya Alliance na Yanga robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Heritier Makambo aka Makambovic piga bonge la chuma.
Yanga anatafuta nafasi, Buswita anamwekea Heritier Makambo. Heritier Makambo aka Makambovic anafuta mguu wake ule wa dhahabu.
Wakati mpira umeingia kambani uwanjani pale watu walitaharuki, huu mpira umeingia au umekuwaje? Maana ulipiga nguzo ya nguzo ya kushoto kaja ukatoka kwenye nyavu na nyavu zilikuwa zimechanika. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanahisi sio goli. Na mimi wakati natangaza, maana yake wakati nasema anamwekea Heritier Makambo,
Anamwekea Heritier Makambo.
Nilivyojaza ile nikapata wasiwasi kwa sababu mpira kama umetoka, lakini nikamwangalia striker anakwenda kushangilia akikata mayenu, Bolingo na Ngai akicheza, nikahisi hili ni goli, na mimi nikateki pale, sikutaka kulala kwa sababu nikahisi nikilala nitakuwa nimeharibu utamu wa goli. Kwa hiyo nikaendelea kuisimulia ile pale, na ilikuwa ni goli kali, goli ambalo lilisisimua watu wengi na siwezi kulisahau, la mwamba yule ambaye ametimka sasa ameenda Horoya AC ya kule Guinea. Kwa hiyo ni goli la viwango sana ambalo ninalikumbuka pia.
Yanga anatafuta nafasi. Buswita anamwekea Heritier Makambo. Heritier Makambo aka Makambo Beach anafutwa mguu wake ule wa dhahabu. Wenye kulia wanalia kwa furaha, wenye kufurahi wanafurahi kwa furaha, wenye kuvua shati wamevua. Hii ni timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Alliance wanatandikwa bakora kubwa kweli kweli. Heritier Makambo anakuwa kama mwalimu wa zamu, nani wa kumtania? Anakata mayenu. Bolingo na Ngai alipokea nice receiving, nice striking, alitaka kuua pengine. Golikipa usijaribu kufuata hiyo kaka, uhai ni muhimu kweli kweli. Makambo Beach, wow! Hey! Chee! Makambo atabaki juu, anasema mnasikia, mimi ni Makambo. Doze doze, Makambo ya Zalibie.
Na tukio lingine kubwa ambalo mimi kwangu ndo bora ilikuwa ni Simba na Nkana ya kule Zambia. Ni mechi ambayo Simba walifuzu kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna matukio matatu yote, kwa maana ya goli la kwanza la Jonas Mkude, nakumbuka alipiga mti mmoja wa sawasawa na tayari Walter Bwalya alikuwa ameshaifunga Simba na watu walikuwa wameloa. Uwanja ulikuwa full house, uwanja wa Taifa. Mashabiki wa Simba walikuwa wengi sana. Jonas Mkude akairejesha Simba kwa goli kali, shuti kali ile Jonas Mkude.
Hussein Chama Clatous, Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka Triple C, akakontrol na kuachia bomu kali, akashuka na mashetani wekundu jumla jumla. Anajibu kwamba Merry Christmas wana Simba. Mashabiki wanapata mzuka. Ni goli la kigaidi, goli la kikatili kwelikweli, linafungwa na Jonas Gerard Mkude. Sikumbuki ni lini alifunga, zamani kweli kweli, kutoka kusikojulikana. Dakika 29 anairudisha mchezoni Simba.
Mwana ukome, ile ilikuwa ni hatari sana, na nakumbuka uwanja mzima ulisisimka, waliokuwa wanatazama television, hata mimi mwenyewe nilipata hisia kutokana na ubora wa goli lile ambalo lilikuwa ni la viwango vikubwa sana. Lakini baadaye MK14 Meddie Kagere akafunga goli kwa kichwa.
Chama inaingizwa ndani, Kagera! Yes!
Yes! Oh yes!
Ni striker mkali sana. Nakumbuka baadhi ya maneno nikasema mashine hii
Yes, MK14 mashine ina level aggregate 3-3 na aggregate. MK14 machine,
ana level aggregate. Ni moja kati ya msemo ambao watu wengi wanaupenda sana. Ana level aggregate.
mashine ina level aggregate 3-3 na aggregate.
Ilikuwa ni goli kali, na nikasema Nkana FC wanalia
Nkana FC wanalia
pole,
pole,
wanalia
wanalia
pole.
pole.
Niliiba wimbo moja tu wa dada moja anaitwa Mgendi nafikiri alikuwa. So ilikuwa ni wakati ambao hata Wazambia wengi walishangaa sana kwa nini ulifikiria hivyo, na ilikuwa ni tukio la kukumbuka sana.
Wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi?
Kuna mtu anateseka,
Wewe unayeteseka,
kwa nini uteseke?
kwa nini uteseke?
Na tukio ambalo ni namba moja, nafikiri hata Simba wenyewe kwenye magoli bora ambayo wameyaweka ni kwamba ni goli bora ni la Clatous Chota Chama, goli la dakika za mwisho kabisa, wakati mpira wengi wakiamini labda inaweza kaenda kwenye penalty, akafunga goli akilipa goli mgongo kwa kisigino, akauzungusha mpira ambao ulimshinda golikipa Alan Chibwe.
Mvutano pale, referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass kule! Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili?
Sasa ndo pale ilipotokea msemo wa macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi.
Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Ilikuwa ni maridadi sana, na nikaleta mshangao wa Fipa ule yemwe yemwe yemwe.
Kweka. Wow! Ewa! Yemwe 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 yemwe.
Ukisikia Mfipa sema yemwe yemwe yemwe, ujue kitu kimemfurahisha sana au kimemshangaza. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa, tukio ambalo lilikuwa linawapeleka Simba robo finali, na mimi nilimaliza mechi kwa makusudi kwamba nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema?
Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi?
Kwa sababu niliona Nkana wamesha panic, wanaanza kumzonga mwamuzi Peter Waweru kutoka Kenya. Mara nyingi ikitokea mazingira kama yale, mechi inaweza ikaisha kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa wametoka mchezoni. Kwa hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau, tukio kubwa ambalo limebaki historia na maisha yangu yote ya kutangaza. Nafikiri na ile ndo wakati bora, the best moment of my commentary, sitawahi kusahau.
Mvutano pale, referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass kule! Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Wewe unayeteseka. 4-3, Hassan Dilunga kweka. Wow! Ewa! Yemwe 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 yemwe. Clatous Chota Chama. Marhaba. Marhaba. Mwamba wa Lusaka. Mzee wa masapta sapta. Patrick Aussems Uchebe unapepea namna hii. Upala unatoka jasho la furaha. Wameshuka jumla jumla na Nkana Football Club. Brrr, napiga ramli. Napitia kanuni na sheria za FIFA. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli Chama? Triple C HD pass kwa kisigino, Alan Chibwe utavunja mwili huo. Dilunga anaweka pass kule! Haya ni maajabu.
Hivi macho yake yanaona kama mimi. Ibrahim Ajib! Magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Jonas Mkude, mwana ukome. Faisal Salum! Goli la kitabuni, goli la Ulaya. Okwira! Yes! Yes! Goli la mwisho ni tamu wewe. Aka, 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 wamewateka. Aka, aka. Ndemla! Wewe Ndemla, mshuti wa utaua kaka, utaua bwana mdogo vipi? Bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Wow! Hey! Chee! Makambo atabaki juu, anasema mnasikia, mimi ni Makambo. Doze doze, Makambo ya Zalibie.